Asante Mheshimiwa, nyamaza kidogo, ni muhimu sana. Atwoli, nataka nikuambie leo, wewe unakula pesa ya NSSF. Pesa ya NSSF mmepandisha. Hakuna siku ambaye umetetea workers wakati wamekuwa wakinyang'anywa pesa kwa payslip zao, alafu leo hii wewe ndio unataka kuanza kuambia vijana ati wao waheshimu rais wakati anafanya kazi. Mimi Mheshimiwa Lusaka, wewe ni rafiki wa rais wa Kenya. Nataka nikuulize kwa heshima kubwa sana, mwambie rais awache mambo ya kiburi, asikize sauti ya vijana, na akisikia sauti ya vijana, vijana watamheshimu. Lakini akiwa na kiburi, wataendelea kumtusi, apende asipende. Na mambo ya abduction ikiendelea, revolution inakuja Kenya na hawataizuia. Otherwise, asanteni sana. Na mheshimiwa huyu tuko naye katika committee ya agriculture, lakini nataka nimwambie leo kabla nikae chini, kuna hiyo maneno ambayo rais anatembea nayo ati vaccination ya ng'ombe. Mambo ya vaccination na ng'ombe, kwa sababu tunajua Kenya inaongozwa na sheria. Mimi nashindwa hiyo pesa ambayo anasema anaenda kuvaccinate ng'ombe imetoka wapi? Kwa sababu hata sisi kama committee ya agriculture hiyo report haijai kuja tukafanya public participation ndio twende tuangalie mambo ya ng'ombe. Sasa hiyo ni uongo ya rais, anaendelea kudanganya Wakenya. Hata hiyo pesa hakuna mahali iko, ni mastori tu zake zake zake. Otherwise, asanteni sana. Mama Rose, Mama Doris, niko na kitu yangu kidogo nitaacha hapa. Asanteni sana.